Kuna mawili, aidha umpate Musa au Ilizi, ila nachotaka uniletee kimojawapo au vyote. Nakupa masaa machache kabla jua halijazama, huo umeniletea Musa au Ilizi, umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Unaweza ukaenda.
Ninalia, sikiliza sauti yangu, nimebeba.
Hivi unaweza kuamini jana Musa sijamkuta nyumbani? Na sidhani kama huyu mtoto anaweza kuendesha hii mali ya urithi. Ka Ibrahim. Hebu huyu mtoto jamani, mimi ananiumiza kichwa, tumwache kwanza. Yaani analeta mambo ya kipumbavu. Jana nimemhoji umetoka wapi, anasema katoka mazoezini. Hilo swala si nimemkataza mimi.
Unajua nikwambie kitu? Ile swala sio la kukurupuka kuliongoza, ila kutumia sana akili, kwa sababu Musa hana akili ile ya kusema kwamba atajiongoza, bado hajawa mature. Akili yake ingekuwa mature, angekuwa anajua kwamba mimi hapa najiongoza na ninachokifanya ni kitu kibaya. Anahitaji sana msaada kutoka kwako.
Nishai kufikiria kitu kwenye maisha yangu. Sidhani kama Musa anaweza kuwa msimamizi wa hivi vitu. Labda kuna mtu mwingine katika huu ukoo ndo anaweza kusimamia hivyo vitu. Yaani huu kama mchezo kakaangu. Huu kama mchezo. Mwisho wa siku tutaangamia. Mimi ndakwambia.
Ilizi yenyewe ndio iliyoenda na kumpoint Musa kwamba ndo mtu sahihi na anaendana na damu ya mtu wa kwanza kuitengeneza ile ilizi ambaye ni marehemu babu, babu na mababu.
Ujue nini kaka Ibrahim? Kila imani inatengenezwa na hofu, na hofu inamfanya mtu awe jasiri zaidi. Sidhani kama Musa anavyo hivyo vitu. Sawa?
Jambo ambalo unafikiria wewe na wanalofikiria watu wengine, mnaweza mkawa mko sahihi au hamko sahihi, ila tu sisi tubaki ndugu wapenzi watazamaji na kutii maagizo tuliyopewa, kwa sababu tukidrain na tukifanya mistake moja tu tumekwisha. Hili ni jambo serious, ni vitu vya rohoni, sio vitu vya kawaida, macho ya damu na nyama. Hivi ni vitu vya roho.
Ilizi ya kifo ndo chanzo cha
Sijui unanielewa Happy?
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kama mtaweza kushirikiana, yani hatutashirikiana wote kuja kumsii Musa hivi vitu, sidhani kama mimi peke yangu nitaweza.
Sawa. Na mimi hapa nitaondoka, lakini sitaondoka hivi hivi. Nitaongea kwanza na Musa, na pia sitaongea naye mimi peke yangu. Nitaongozana naye kwenda hapa mpaka kwa babu, na yeye akaongea naye kiutu uzima. Na wenda kuna vitu anaweza akavifanya mtoto akatulia kakaa kwenye setup, kwa sababu wenyewe wana vitu vyao ambavyo waga wanafanya.
Yaani hilo jambo ndio ulikuwa umelisahau. Na ukamsisitiza kabisa habari za kuondoka nyumbani bila taarifa kwenda mazoezini aache. Sitaki matatizo.
Basi sawa, mimi nishakuelewa.
Baba mdogo, nilitoka kweli, lakini mimi nilitoka kwa sababu sijadhamiria. Mimi rafiki yangu alikuja hapa akaniomba sana tena akanisisitiza kwamba na matatizo uwanjani pale. Kama unavyojua mimi humu kwenye kijiji chetu mimi nategemewa humu. Na mimi nilivyokuwa na moyo wa huruma nikamwona nikawasaidie. Na mimi yani nilimwambia mimi hapa siwezi kutoka, akanilazimisha kabisa akaniomba. Ndio nikaenda uwanjani, Mungu akanisaidia, nikawapatia matokeo mazuri. Na Mungu alinisaidia nikarudi, yani kipindi cha kwanza kilivyoisha tu. Nikarudi chapu nyumbani, ili dada asije akaniona kama hajarudi. Nimefika kwa kuta dadangu ameshafika. Na kaniadhibu. Na mimi nilivyoona kwamba ni kosa langu kweli, nilikubali aniadhibu kweli. Na sikumchukia, akaniadhibu basi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila nikwambie kitu. Kila kitu anachokuambia dada yako ndio inabidi kufuata, kwa sababu umebeba kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anakitolea macho, anakitamani akipate yeye. Yaani kitu ulicho nacho wewe, kuna watu wanakitamani wangekuwa nacho wao. Kwa hiyo sasa, dada chochote kile atakachokwambia inapaswa umsikilize na umtii. Iwe amekuamrisha, iwe amekuomba, inabidi ufanye kama anavyotaka, kwa sababu maisha yetu sisi wote uko mzima unayo wewe, kama nilivyokuambia awali. Kwa hiyo sasa usije ukafanya mistake yoyote ile.
Nikuelewa. Na kocha nimeshamwambia kuhusu kwenye mpira, nimeshajiuzuru kabisa, mwambia sitorudi tena. Anitoe kabisa.
Basi itakuwa vizuri, ila maeneo ya kucheza sio kwamba umezuiliwa kwenda kucheza, ila tu usitoke ovyo ovyo, ujue unawindwa. Yaani nikikwambia unawindwa sio kwamba nakutishia, ila kuna watu wanaitafuta roho yako wewe muda wowote na saa yoyote. Wewe unajiweza ukajiona hapo niko salama na niko tayari kwa kila kitu, lakini wewe ni mtu ambaye uko hatarini kuliko mtu yeyote kwenye ukoo wetu. Wewe ndo mtu wa kwanza anayekuangalia. Ukifanya mistake, Kevi, utakufa. Uko tayari kufa?
Hapana.
Basi sasa kaa utulie nyumbani, fanya kile kitu anachokwambia dada, sawa? Basi sawa, tukaenda pale kwa sababu nishaongea na sister na pia nataka tuje tuende hadi kwa babu kule.
Sawa, nimekuelewa.
Twende.
Oh. Karibu. Abduli.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nipe habari.
Shikamoo.
Marhaba, karibu mdogo wangu.
Asante. Dada hivi mbona siku hizi huonekani?
Wewe mdogo wangu, mbona mimi nipo?
Upo wakati huonekani sasa hivi.
Wewe nipo sana bwana, labda wewe tu ndio unione.
Au unaogopa kuibiwa dada epi? Ila kama unaogopa kuibiwa, Musa si yupo, unaweza kumwachia akaenda nyumba, ukawa unakuja pale nyumbani atusalimia.
Hata Musa mwenyewe huyo sasa hivi haruhusiwi kutoka kabisa hapa.
Kuna mtu nilikutana naye, yaani ni ajabu ajabu, yaani kavaa nguo nyeusi, chini kupekupeku. Alikuwa anamuulizia Musa.
Mwanamke mwanaume?
Mwanamke.
Nao kamwambiaje?
Nikamjibu kina Musa wako wengi, ila nikamuuliza, wewe unamtaka Musa yupi? Akaniambia, akunijibu ile swali lenyewe. Nikaachana naye mimi.
Yaani umefanya jambo zuri sana. Hata siku nyingine ukikutana na mtu yoyote akikuulizia Musa, wapeleke hata kwa Musa wengine huko. Sawa?
Kwani kuna nini kinachofanya hata nikiulizwa habari za Musa niseme simjui?
Hamna kitu.
Haya sawa, ila tu mimi nilikuja kukusalimia. Ila sina mengi zaidi ya hayo.
Haya mdogo wangu, karibu, si tupo.
Haya, asante kwa hiyo.
Kwa ukai.
Sky.
Haya bwana, karibu.
Najua umetoka kwa Musa.
Yaani kumbe bado upo duniani?
Abraham, mi siwezi kuondoka duniani ikiwa bado mipango yangu bado haijatimia,
Wewe umejuaje mimi nimetoka kwa Musa?
kwa sababu nanukia ilizi na una viashiria vyote kwamba ulikuwa na mtu ambaye anayo hiyo ilizi.
Ni kweli nimetoka kwa Musa, lakini nataka nikuhakikishie kwamba kama utabaki tu kulisikia jina la Musa na hautabaki kumjua na hautaweza kuichukua ilizi kama unavyodhani kuimiliki kwa mikononi mwako wewe kama unavyotaka. Never. Haki haiwezi kaenda mahali penye dhuluma, na haki siku zote tabaki kwenye mtu ambaye anastahili kuwa na hiyo haki. Kwa hiyo kama wewe unastahili na unaumia, unateseka kwa sababu ya hii ilizi, Jua kama ni cha kwako basi kitabaki kwa cha kwako, ila kama sio haki yako kitabaki chetu, tutakimiliki kuanzia sasa hivi ninavyoongea mpaka milele.
Hawezi kuelewa kwa sababu wewe ni mwanadamu, ila siku ambapo utaipata hiyo ilizi na kuileta mikononi mwangu ndipo utapoelewa na utatoka kwenye hicho kifungo kabisa.
Ushawishi wako ni mzuri sana, ni mzuri sana, na unaweza ukampata mtu yeyote yule ambaye ana roho ya damu na nyama na ambaye anapumua, ambaye amepewa pumzi na Mwenyezi Mungu, na kisayansi akaitwa mwanadamu. Yuko tayari kukufuata muda wowote kwa kishawishi chako, lakini nakuthibitishia kwamba Abraham mimi ni tofauti na hao wanadamu wengine unaochukulia. Nimeumbwa na Mungu, nina pumzi na pia nina damu ya nyama, lakini roho yangu ni ya chuma. Kwa ushawishi wako bado hujanishawishi. Unaweza kurudia kwa wakati mwingine. Kwa sasa hivi umenikosa.
Umerudi tena eh? Hivi kijana, kwa nini uelewi? Nakuuliza, kwa nini uelewi? Yaani kama umemfuata Musa tena hapa nyumbani, leo utakiona cha moto. Unajifanya una akili eh? Yaani unakuja kwenye nyumba za watu unaingia unavyotaka na kutoka unavyotaka. Yaani leo mdogo wangu hatoki. Subiri, utanitambua. Afadhali umekimbia. Yaani leo ningekuonesha cha moto. Umekimbia eh?
Deep number voice ya mwanamke.
Kwa hiyo ina maana hadi saa hizi hajulikani huyo mmiliki wa ilizi ni nani?
Mmiliki kashajulikana
Ni nani huyo?
ni Musa na kashakabidhiwa kila kitu, na sasa hivi mambo yanaenda vizuri kabisa, tofauti na hapo awali.
Kwa nini wamempa mtoto mdogo kiasi kile? Labda ikitokea mtu watu wabaya wametokea wamempokonya au lolote linaweza ikatokea akapoteza ile ilizi na ile hali imebeba roho zetu, itakuwaje?
Wazee waliompatia Musa ile ilizi wana akili na wana maana zao, hawakukurupuka tu, walishirikisha mizimu pia wakakaa kikao. Na kwa sababu kama unakumbuka hapo mwanzo Uncle J alilazimisha sana kuimiliki ile ilizi, lakini mambo yaliyotokea, kuna watu waliumwa, wengine nusu wafariki. Kwa hiyo sasa hivi ilizi ilipo ni mahali salama na hakuna shida yoyote kabisa.
Nikajua labda atakabidhiwa mjomba au shangazi, lakini amemkabidhi mtoto mdogo, ila hatuwezi jua hadi kuamua kumkabidhi yeye.
Siku ya kikao ikishafika, kwa sababu watu wengi kama wanao compare hili swala wanataka pia kikao ili wajue kama sehemu ilipo ilizi ni sehemu salama au sio salama. Siku ya kikao ikishafika, naomba muwepo, kwa sababu nyinyi tunawategemea sana kwenye mchango wa mawazo yenu, na ili tuweze kuweka mambo yakae sawa na tuondoe katika huu mkanganyiko katikati uliopo.
Sawa basi, utatujulisha hiyo siku ya kikao ili tusikose tuhudhurie kikao tujue nini kinaendelea.
Okay, basi hamna shida.
Mimi naelekea kazini.
Haya basi sawa, nikutakie kazi njema.
Na kwako pia.
Yaani huwezi amini ndugu yangu. Yaani siku ile Musa nilivyorudi nyumbani hapa, sikumkuta kabisa. Sijui alienda kucheza. Yaani niliogopa. Kuna rafiki yake mmoja hivi mrefu hivi, mweusi, alikuja kumchukua tu aende wakacheze mpira.
Hata mimi pia na hofu kuhusu Musa kukabidhiwa ilizi. Ukicheki ni mtoto mdogo sana. Kwani wakati wanakabidhi ilizi hawakuona labda kuna kina mjomba, shangazi wakabidhiwe hiyo ilizi watu wazima, lakini wao wakamkabidhi yule mtoto mdogo namna ile.
Yaani mimi mwenyewe hilo nilisema mapema mapema kabla hata hivi vitu havijatokea. Eti tumkabidhi Musa, sijui kachaguliwa, mtoto mdogo anachaguliwa na nani?
Labda wao wameona inawezekana yeye kukabidhiwa ile ilizi, kwa sababu juzi kati nilikutana na mjomba Ibra, kuna vitu alinielekeza, akasema hapo kipindi cha nyuma ile ilizi alikabidhiwa mjomba wetu mwingine, ilileta matatizo makubwa sana. Labda wako sawa kumkabidhi Musa hiyo ilizi.
Alafu kaka Abraham anajifanya mjuaji yeye, kila jambo yeye analijua, ila sio mbaya. Nenda kaongee na mdogo wako, yupo huko. Yaani ukitoka tu hapa yupo huko nyuma, Musa kaongee naye, labda nyie atawaelewa.
Sawa, nitajitahidi niongee naye, nitamuelekeza na imani tu atatuelewa.
Labda nyie atawaelewa na atawasikiliza pia.
Sawa, ngoja niende nikaongee naye basi.
Sawa.
Kwa hiyo dada, kwa mimi kwenye ukoo mzima ameshindwa kuniamini kwamba mimi siwezi kuwalinda.
Sio kwamba hujakuamini mdogo wangu, unajua shida ni umri wako. Ukicheki wewe ni mdogo sana, afu ukicheki kwenye ukoo kuna watu wakubwa wengi, kina mjomba, kina shangazi. Shida ndio hiyo, ila sio kwamba hawakuamini.
Sawa, mimi dada nilimkosea, lakini sio kama nilimkosea kwa kupenda.
Hapo ndo shida kubwa ilipoanzia, kwa sababu wewe ulitoka nyumbani bila ruhusa, na ukicheki ile ilizi umekabidhiwa wewe, hofu yao kwa sababu ya umri wako bado ni mdogo, lolote linaweza likatokea, unaweza ukapokonywa hiyo ilizi au ukaipoteza.
Kwani hofu yao ni nini? Mimi mbona walinikabidhi hicho kitu kwa upendo kabisa. Mimi naweza kuwalinda na najitambua mpaka nilipofikia wakati huu. Mimi naweza kuwalinda vizuri tu kwa mifupa na damu. Linda.
Sawa, na nimekutafuta kwa sababu nilivyokutana na kaka Ibrahim akanielekeza kuwa ilizi unayo wewe, ndio maana nikaja tuzungumze kuhusu hili, na pia alisema kuna kikao ambacho tutakaa. Kwa hiyo nasubiri hicho kikao tujue nini kitazungumzwa.
Sawa, hata ukikutana nao waambie mimi naweza kuwalinda, najitambua mpaka hapa nilipofikia.
Sawa, nilikuja tu nikutembelee tuzungumze pia kuhusu hili. Nimekuelewa.
Deep naomba voice ya mwanamke haki. Maisha yangu ndo hazina ya uhai wa ukoo wangu. Nimeshika mchanga mkavu, moyoni kuna shimo. Ukisema jina langu nahisi damu inarudi. Ah, nitoke humo, ah, nishike sasa, usiache roho ianguke, usiache usiku nimeze. Hazina ya uhai, hazina ya uhai, niachie kifo, hazina ya uhai, hazina ya uhai, hazina ya uhai, niguse tena, nirudi nyumbani.
Martini amka, umeanza bakuloga, lakini nataka kuimuka. Nataka kuimuka Martini. Tumia ilizi yaitu. Nataka kuimuka. Martini amka. Nataka kuimuka Martini. Sawa kuva kufanya fitina. Nataka kuimuka Martini. Martini amka. Imuka Martini. Nataka kuimuka. Martini amka. Imuka Martini.
Nirudi nyumbani.
Musa?
Musa,
Akitia ilizi ya kifo,
unamfanya nini mtoto watu? Namwona umemlaza hapo chini.
maisha yangu
Dada, huyu mtoto amelala. Hapa umeona amelala. Na hawezi kuamka bila kufanya matibabu yangu.
Mrudishe mtoto watu ulipomtoa. Alafu wazazi wake wakimtafuta wakimkuta hapa, nitafanya nini mimi?
Dada, ngoja nikupe hii siri ya huyu mtoto. Huyu mtoto najua amefariki, lakini mtoto hajafariki. Wazazi wako hapo kwa wanalia, nimekuta wanahuzunika eti wana mtoto mmoja tu ambaye ni huyu hapa.
Sitaki kumuona huyu mtoto. Mrudishe. Wewe umekuwa mganga wewe.
Sio kama mimi ni mganga, labda nimeingiwa na huruma. Ninaweza kumsaidia huyu mtoto. Kwani kama nimchukue nije nimsaidie.
Unakaa na mtoto watu atakula nini ndani ya siku 7?
Atakula nyama na damu bila kukosa asubuhi, mchana na jioni.
Wewe utapata wapi nyama na damu ndani ya siku 7 za kumpatia huyo mtoto Musa?
Dada, ila hata usiwaze.
Unasema?
Nadhani umeshanielewa. Naomba unipishe niende na matibabu yangu.
Wewe.